Asante sana, nashukuru. Leo tumepokea ugeni wa wafanyabiashara kutoka makampuni 15 ya Egypt ambao wako katika sekta ya chakula, wanauza vyakula vya aina mbalimbali ambavyo tayari vimeshatoka viwandani. Na nimekuja hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Alexander Mkumbo, waziri wa viwanda na biashara, ambaye kutokana na majukumu mengine muhimu kama haya hakuweza kuhudhuria, kwa hiyo ameniomba nije nimwakilishe. Kitu cha msingi ambacho nimejifunza ni kwamba makampuni haya ni makubwa, yanauza Ulaya, Marekani na nchi zingine za Asia, na sasa hivi wanajaribu kuangalia namna gani wanaweza kuingia kwenye soko la Tanzania na East Africa na SADC. Lakini kitu kingine ambacho nimejifunza ni kwamba bidhaa hizi zinazozalishwa na haya makampuni makubwa zinazalishwa hapa nchini. Ukiangalia kila aina ya bidhaa iliyopo katika maonyesho haya madogo inazalishwa hapa nchini. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo nimeiona ni kwamba kwanza, Tanzania na Egypt sisi tunapeleka bidhaa chache kulinganisha na zile ambazo tunatoa kwao. Sisi tunapeleka kwao chai, tunapeleka kahawa, tunapeleka korosho, tunapeleka na minofu ya samaki na bidhaa nyingine kidogo kidogo. Lakini naona wao wanaleta bidhaa nyingi ikiwemo kemikali mbalimbali, ikiwemo mbolea. Kwa hiyo naona kuna dalili ya kuangalia namna gani ya kuweza tukaongeza uwezo wetu wa kuzalisha na kuuza katika soko la Egypt ambalo ni soko kubwa, moja ya masoko makubwa katika bara hili la Afrika. Lakini jingine ambalo nimeliona ni kwamba kuna bidhaa ambazo tunazalisha sisi kama korosho. Korosho, na mimi nimekuwa ya Cairo kwa muda, nimetizama pale nikaona kwamba korosho zetu zinakubalika sana katika lile soko, lakini bado hatujafanya juhudi kubwa kuweza kupeleka katika soko la Egypt. Kwa hiyo kuna haja basi ya kufanya kila bidii na kuangalia namna gani serikali inaweza kusaidia wafanyabiashara wetu na sekta binafsi iweze kuchangamka kuuza korosho zetu kule. Lakini kahawa yetu inaweza ikauzwa katika soko la Egypt, wanakunywa kahawa sana. Chai inaweza ikauzwa katika soko la Egypt, lakini bidhaa kama ufuta nao inatumika sana katika soko la Egypt. Kwa hiyo kuna haja basi ya kuongeza mauzo yetu katika soko hilo. Lakini karafuu na bidhaa nyingine za viungo nazo zina soko kubwa sana Egypt. Kwa hiyo pamoja na wao kuja, lakini tuangalie namna gani tunaweza hawa wazalishaji wakubwa wa Egypt wanaweza wakapata malighafi kutoka Tanzania. Lakini jingine moja ambalo tumeshauriana ni kwamba uwekezaji. Wao wako vizuri sana katika sekta ya chakula, lakini kwenye upande wa nguo, bidhaa za nguo na upande wa bidhaa za ngozi. Kwa hiyo moja ambalo tumeweza kuwashauri ni kwamba waangalie uwezekano wa kuja Tanzania kuwekeza, wanasema backward and forward integration, waangalie uwezekano wa kuwekeza kusudi wazalishe pamba kama standard za